Kwa hiyo kwetu sisi maji sio biashara, kwa maana serikali imewekeza bilioni 60 basi itapata bilioni 65.
Yeah.
Maji kwetu ni huduma. Kwa hiyo inawekwa gharama ndogo ili kuhakikisha kwamba mradi unaweza kuwa endelevu na shughuli za huduma zinaendelea.
Zinaendelea.
Sasa katika hili mwananchi ana haki ya kupatiwa maji, lakini mwananchi naye asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji.
Mm.
Sasa mwananchi anapolipia bili za maji, manake kama amechelewa kulipa bili ya maji anapewa notice. Bwana, unatakiwa ulipe bili za maji kwa muda fulani.
Mm.
Sasa asipolipa, manake lazima ulete alama kwamba tupo, ili kuhakikisha kwamba unaleza huduma, kwa sababu pasipokuwa na uchangiaji huduma itazorota na haitokuwa bora.
Mm.
Lakini hapa tupo katika wiki ya maji, na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tumeliona, na nadhani hapa naomba nilitoe tamko rasmi ya kwamba kwa wananchi wote ambao wamekatiwa maji na wamewekewa faini,
Mm.
Ndio.
zile faini nadhani hakuna sababu aende alipe nusu, na tutawekeana utaratibu kama mtu anadaiwa atalipa kidogo kidogo kwa makubaliano, ili kuhakikisha kwamba anarejeshewa maji na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama.
Mm. Okay. Wow.